Kwa jina naitwa John Peter Benedict, ni mfanyakazi kutoka kampuni ya Falcon Animal Feed. Hapa tuko eneo la upakiaji wa malighafi ama kushusha malighafi ambayo natengenezea chakula cha kuku. FALCON ni kampuni ambayo inajihusisha na utengenezaji wa vyakula vya kuku, kuku wa nyama pamoja na kuku wa mayai. FALCON ilianza, headquarters ilianzia Msasani mwaka 2001 ikiwa katika mchakato wa kutengeneza chakula cha kuku wa nyama pamoja na kuku wa mayai. Kipindi hicho FALCON ilikuwa inasambaza vyakula vyake kwa kutumia pickup na ilikuwa inasambaza maeneo ya Kinondoni, Tangibovu pamoja na maeneo mengine kama Mbagala. Kipindi hicho FALCON ilikuwa na mawakala kama 12 tu, lakini mpaka sasa tuna mawakala zaidi sio chini ya 200, ambako kuanzia mwaka 2011 FALCON iliweza kupata headquarters kubwa. Kwa hiyo tukatoka kwenye kuzalisha chakula cha kuku kutoka tani 10 mpaka sasa hivi tuna uwezo wa kuzalisha chakula cha kuku tani 90 mpaka tani 125 kwa siku. Katika huduma ambazo tunazitoa FALCON, tumeweza kutoa huduma kwa wateja. Tuna wateja wakubwa, tuna wateja wa kati na tuna wateja wadogo. Tukizungumzia wateja wakubwa ni mawakala ambao wanachukua chakula direct kutoka kiwandani mpaka kwenye maduka yao halisi. Wateja wa kati ni wateja ambao wako mawakala ambao wanachukulia kwenye branch zetu, ambazo branch zetu sana sana ni Kibaha pamoja na Tangibovu pamoja na Msasani. Kuna wateja ambao wanaweza kuchukua chakula pale, tunasema ni wale wafugaji halisi, kuanzia mifuko 20 kuendelea wanaweza wakapata kwa discount ya shilingi 3,000 kama mtu ambaye ananunua kiwandani. Wateja wadogo ni mawakala ambao wanachukua chakula hapa direct wanapeleka maeneo tofauti tofauti Dar es Salaam. FALCON tupo maeneo mbalimbali Tanzania: Morogoro, Dodoma, Mbeya, Mtwara, Iringa, Songea, Mwanza, Moshi, Arusha. Pia tuko pamoja na visiwa vya Komoro pamoja na Zanzibar. Kwa upande wa Falcon Animal Feed pia haidili na wafugaji tu, pia inatengeneza wafugaji. Kivipi? Kutoa ushauri katika masuala ya ufugaji, kumtembelea mfugaji na kumpa ushauri ambao utamletea soko ama utamletea manufaa katika ufugaji wake wa kuku wake. Kwa hiyo kwa upande wa FALCON pia ina timu ambayo inapigia mawakala, ina timu ambayo inapigia pia wafugaji wetu kuangalia changamoto ambazo ziko kwenye ufugaji. Timu hiyo inafanya kazi ya kupigia mawakala, chakula kimefika muda gani, kuna tatizo gani limetokea, changamoto zipi zimetokea. FALCON kwa ujumla inachukua changamoto za wafugaji, inachukua changamoto za mawakala na kuweza kuzifanyia kazi. Pia vile vile huduma mojawapo ambao FALCON huwa anatoa ni huduma madaktari. Madaktari kazi yao ni kutembelea katika mawakala pia pamoja na wafugaji kwa ujumla kwa ajili ya kutoa elimu. Na mfugaji kama mfugaji anapopata na tatizo hajui ni nini linamsumbua. Kwa hiyo daktari anatumika kama sehemu ambako ya kuweza kumhudumia yule mfugaji ili kuweza kuondelea matatizo yake kama vifo, kuku hajakuwa vizuri, chakula labda hakijafanya vizuri. Daktari anaingia pale anamshauri nini afanye ili aweze kufikia mahala pazuri, aweze kukua vizuri na FALCON iweze kukua vizuri pia vile vile. Napenda kuwashauri mawakala wapya ambao mnaweza kutuona kwenye website kwamba Falcon Animal Feed ni kampuni ambayo inayokea. Kwa wewe yoyote ambaye wakala ama mfugaji, unaweza ukatufikia na tukakupa ushauri, uwe ndani ya nchi, uwe nje ya nchi, sisi tupo kwa ajili yako. Chakula ni bora, chakula ni kizuri. Sisi tunatengeneza chakula kulingana na mahitaji ya kuku mwenyewe. Tunazingatia ubora ambao unaweza ukamfikisha kuku ambao akakua vizuri na ukapata soko vizuri la kuku wako. Kwa wale wateja wa kuku wa mayai, tunawakaribisha Falcon Animal Feed, na najua kabisa ni kampuni namba 1 ambayo imesave watu wengi sana kwenye kuku wa mayai na ukapata production nzuri. Napenda kuwakaribisha sana Falcon Animal Feed kwa wenye kujali ubora.